Waliona siku hiyo, waliona singefanya hivi, singefanya hivi, ni kukaa tu hivi. Na huku kunaangalia nyinyi, kumefura hapa, kuna fura hivi, kuna fiba. Sasa wakati semina iliisha, mwalimu akasema hapa niko na dawa. Sasa ninataka niulize kwa nyinyi, ni nani angetaka kupakwa? Ni pain killer ya hiyo unasikia. Mimi nikamwambia nipake. Daktari mwalimu wetu akatoa, akaniambia aniwekee wapi na mkono haukuwa unakujuka. Madamu rafiki yangu alikuwa na mimi, akaambia mwalimu, lete hiyo dawa, akamwagia kwa mkono. Hiyo dawa nilipakwa, nikapakwa, nikapakwa. Madamu rafiki yangu akanifanya hivi, akanipaka, alafu mwalimu akaniuliza na wapi kwingine mamu unaumwa? Nikamwambia na hii miguu hii. Nikatolewa, nilikuwa na socks, nikatolewa socks, nikasuguliwa, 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 nikafinya finywa, nikisuguliwa na madamu anajua kazi. Madamu anajua kazi. Sababu ana roho safi, ana upendo mwingi. Wakati alinitazama akaniuliza, mami, kuna mahali ingine? Nikamwambia hata sitaki, siwezi kujifanya hivi na huku. Ni wapi unaumwa? Mgongo kote kutoka hapa. Mimi nilikuwa siwezi hata kufunga kitambaa. Anaona madamu leo nimefunga vizuri, si ndio? Nimefunga vizuri kwa sababu ni mimi najitengeneza na hii mikono. Siku hiyo nikufungia hapa na hapa, alafu nalete na shugushwa na tusoso twangu tunaleta na hapa nyuma kwa uchungu wa viungo. Lakini wakati aliniambia hata ya mgongo, akaambia mwalimu, mwalimu tembea kidogo. Nikaambiwa toa ni koti, nikatoa koti, nikafanya hivi. Huyu madamu akawekewa hiyo kadawa, akanifanya hivi na huku na huku na huku na huku na huku. Sasa nikasikia mwili wangu unaanza kuingia joto. Mwalimu akakuja akasema, ukae hapo tuangalie saa, tuone, utuambie uchungu huo utaisha kwa dakika ngapi. Na ndio sababu niko hapa nielezee hiyo dawa. Wakati nilikalia kiti, ifikapo dakika 15 nilikuwa nimeanza kufanya hii. Na saa hii hata ni mimi nitajiteremsha hapa, ni mimi nitajipandisha.
Amen.
Hata nikiteremuka siwezi kuteremuka na lifti sasa, naweza kuteremuka na miguu na kupanda na miguu.
Amen. Amen. Mm.
So niko hapa nikiwa na testimony hiyo ya kuwa nimeanza kuona ishara mzuri, naenda kupona mpaka kule kunaniuma.
Mm. Amen.